Kwa sababu automatically kama tunavyojua kwamba endapo nchi itakuwa inaongozwa na mtu ambaye ni rijal, ambaye anakatalia sheria zote ambazo wazungu wanataka zifanyike kwenye ile nchi, akionekana analeta pingamizi huku na huku, basi nchi za uzunguni hutumia watu ambao wako karibu na yeye kumchapa kiboko. Tumeweza kuona mifano ambayo ni mingi kutoka kwa kina Idi Amin mpaka kwa Traore ambaye yuko sahi, ambaye vitu vingi vimeweza kufanyika ndani ya Burkina Faso, ambapo watu wengi sana So najua kuna wale ambao watasema kwamba tuachane na stori mzima za Tanzania, lakini Tanzania ni ndugu zetu, Tanzania ni nyumbani, Tanzania ni nchi yangu, Tanzania ni nchi yetu sote kwa pamoja. Sasa kuna habari ambazo ziliweza kutokea juzi, ambapo shirika la kuhusiana na mpango mzima wa ndege za angani kule Europe nitasema, ambapo waliweza kuungana kwa pamoja na kutoa kauli moja kwa kamili ya kwamba ndege za Air Tanzania ama ndege za Tanzania hazitoruhusiwa tena kupaa kwenye anga za uzunguni. Kwa sababu gani? Mwanzoni tayari miezi 6 iliyopita tayari ndege hizo hizo ambazo ni za kubeba abiria mwanzoni ziliweza kukataliwa na zikawa zinaruhusiwa zile za mizigo peke yake. Lakini juzi tarehe 4 walikuja na habari zingine tena, wakaja wakasema kwamba hata zile za mizigo pia haziruhusiwi kuenda ama kupaa anga ya uzunguni. Kwa ufupi, hazina ruhusa na hizo vibali ama vile vibali ambavyo vilikuwa wamepewa wapae kule wamenyimwa. Sasa nikaona nikuletee mpango mzima ama nikuletee kuna kitu ama kuna vitu fulani ambavyo vinaendelea ambavyo watu wengi kama Waafrika tunakosa kujua, ambavyo wazungu wanatumia ili kutukandamiza sisi kama Waafrika kwa pamoja. Na hivi ndio nitakavyokuambia. Nataka ujue ya kwamba siku zote Mwamerika ama siku zote mzungu anapokufuata wewe kwa minajili ya kwamba ufanye vitu ambavyo yeye yavitaka wewe uvifanye kama rais ama kama uongozi wa ile nchi, endapo utavikataa kwa njia moja ama ingine, basi yule naye pia atafanya juu chini akunyang'anye vitu fulani ama akufanyie vitu fulani ambavyo vitakufanya wewe usikue stable, ili mradi labda biashara zako ziharibike ama nchi yako iporomoke ama amani ambayo ilikuwa iko ndani ya nchi yako iweze kuharibika ama majirani zako ambao wamekuzunguka waweze kukuchukia na kukufanyia mambo ambayo sio ya kawaida ama mambo ambayo hapo awali ulikuwa haufanyiwi. Sasa nataka tuongelee mpango mzima wa Tanzania hapa. Tukumbuke ya kwamba Tanzania ni nchi ambayo imekuwa na amani, Tanzania ni nchi ambayo imekuwa na undugu, Tanzania ni nchi ambayo imekataa ushoga, imekuja hadharani na kukataa ushoga. Tanzania ni nchi ambayo imekataa kukuwa ruled ama kukubaliana yani na wale ambao waliwacolonize pale zamani waendelee kuwafuatilia. Tanzania ni nchi ambayo imekataa maisha ya ukoloni, Tanzania ni nchi ambayo imekataa maisha ya uzungu, Tanzania ni nchi ambayo imekataa kuiga maisha ya Waingereza. Tanzania ni nchi ambayo hata uongozi wake pia vile vile umekataa kabisa katakata kufuata zile ambazo ni sheria za watu kutoka nchi za uzunguni. Kiukweli hiyo ni moja ya sababu ninavyoona mimi ya kwamba Tanzania sasa itapelekwa mbio mpaka ukutani, ili mradi ikubaliane na vitu ambavyo wale wazungu wanavitaka, ambavyo sahihi Tanzania haijakubaliana navyo kamwe kabisa. Tukumbuke ule wakati wa marehemu Magufuli alipokuwa yuko hai, wakati wa corona, kulikuja scandal nyingi sana zikasemekana kwamba corona imeletwa na wazungu, corona imeletwa na China, corona imeletwa na Amerika kwa minajili ya hao wenyewe kujifaidi wenyewe kwa wenyewe kwa kutumia kusambaza zile ambazo ni kama chanjo kwa dunia mzima ili kila mtu aweze kujichanja. Tanzania ni nchi ambayo rais wao ule wakati ule marehemu Magufuli Pombe that is aliweza kusimama kidete na kukataa zile chanjo ziweze kutumika ndani ya Tanzania na kukataa watu waweze kutumia zile ambazo tulikuwa tunaziita barakoa mask ambazo zilikuwa zimetoka nchi za uzunguni ambazo zilikuwa zinatengenezwa kwa nchi za wenzetu kule ambako lazima ulikuwa uitishe kwa kununua oda. Tanzania ni nchi ambayo iliweza kukataa hizi vitu. Tanzania ni nchi ambayo ilikataa kukubaliana na ugonjwa wa corona na ukasema na Tanzania wakasema kwamba hakuna kitu ambacho kinasemekana ni ugonjwa wa corona. Na Tanzania vile vile pia ni nchi ambayo ilijitoweka kwa mifumo yake yenyewe ya kudeal na huno ugonjwa, na hivyo basi hatukuweza kusikia mass of people wakifariki Tanzania kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Lakini mwisho wa siku kulipokuwa kuna ule Msisimko wa ugonjwa wa corona bado vile vile ndio mwanzo mwisho ambako kulikuja kukatokea kifo cha Magufuli, ambako wengine walikuja kwenye mitandao na kusema kwamba huenda kukawa kuna watu ambao walitumika ndani ya nchi ya Tanzania ili mradi wafanye nini, wamtoe Magufuli kwenye uongozi ili sheria za wazungu ama ili sheria za mabepari ziweze kufanya kazi, kwa sababu automatically kama tunavyojua kwamba endapo nchi itakuwa inaongozwa na mtu ambaye ni rijal, ambaye anakatalia sheria zote ambazo wazungu wanataka zifanyike kwenye ile nchi, akionekana analeta pingamizi huku na huku, basi nchi za uzunguni hutumia watu ambao wako karibu na yeye kumchapa kiboko. Tumeweza kuona mifano ambayo ni mingi kutoka kwa kina Idi Amin mpaka kwa Traore ambaye yuko sahi, ambaye vitu vingi vimeweza kufanyika ndani ya Burkina Faso, ambapo watu wengi sana wameweza kutumwa na kutumika pamoja na majirani zake kina wale wote tuwaite kina hata South Africa pia waliweza kutumika ili mradi wambwage yule Captain Ibrahim Traore pale, ili mradi vitu ambavyo wale Wafaransa wanataka kuvifanya kwenye nchi ya Burkina Faso viweze kufanyika, kwa sababu Mfaransa alikuwa anataka kuweka jeshi lake pale, Mfaransa alikuwa anataka kumiliki yale madini ambayo yako pale Burkina Faso, Mfaransa pia vile vile alikuwa anataka kuweka watu wake pale waendelee kufanya kazi, na Mfaransa pia vile vile alikuwa anataka a certain share ya yale madini ambayo yanatoka kwenye ardhi ya Burkina Faso. Lakini Captain Ibrahim Traore aliweza kusimama kidete na kukataa na kusema kwamba kamwe kabisa haitowezekana, tutakataa na tutapiga vita kivyovyote vile. Hakuna venye nyinyi mtachukua nchi yetu, hakuna venye nyinyi mtaendelea kuturule kwenye nchi yetu, kwa sababu tayari nyinyi mlikutucolonize, na hivyo basi sasa kwa sababu tumechukua nchi yetu, tunataka kuichukua yote kwa pamoja, na kama mna lazima ya kutaka madini ambayo kwenye nchi yetu, basi mkuje kwenye meza ili tuandikishane, tuone ni asilimia ngapi sisi tutafaidika na nyinyi ni asilimia ngapi mtafaidika, lakini si maswala ya kwamba mnataka mje mchukue yote nyinyi mturule, instead ya kwamba sisi kama Waafrika ama sisi kama wana Burkina Faso tuweze kujirule wenyewe hapa. Ni msemo ama ni kauli ambayo Ibrahim Traore ilimletea shida na akaanza kutafutwa kwa udi na uvumba ili mradi aweze kuuliwa, atolewe madarakani. Aliweza njia nyingi tofauti tofauti ziliweza kutumika ili huyu jamaa asilimishe amri, akubaliane na matakwa ya Waingereza, lakini jamaa alikaba na kuzuia na kumtegemea Mwenyezi Mungu, na mwisho wa siku yule ambaye ni Rais Putin kutoka Russia aliweza kujitokeza ili mradi aweze kumsaidia huyu kijana, ambapo amempa ulinzi na akampa vifaa vya kutengeneza maendeleo nchini mwake, na akampa vifaa ambavyo vitamwezesha ya kutafuta madini na kushughulikia madini na kuyafanya madini yawe madini ambayo yanaweza uzika bara zima la Uingereza pamoja na dunia mzima. So tukirudi Tanzania tutaona wazi kabisa kwamba sahihi ni kambe kama it is as if ya kwamba Waingereza ama wabepari wanataka kutumia njia ambayo itafanya uongozi wa Tanzania uweze kusamli amri ama ukubaliane na vile vitu ambao wanataka. Ni kama mtu sahihi akwambia kwamba ukitongoza msichana, I'm sorry to use this example, samahani kutumia uno mfano ya kwamba sisi kama wanaume sahihi tukitaka kutongoza msichana, unapata unamwambia msichana kwamba nataka hivi na hivi na hivi, na endapo yule msichana atakataliana na yale matakwa yako, basi huenda wewe mwanaume ama huenda yule mwanaume akamtishia yule msichana kwa vitisho tofauti tofauti na kuanza kumpokonya vitu fulani ama kuanza kumwekea restrictions fulani, vigezo fulani ya kwamba usifike hapa na hapa na hapa, vitu hivi na hivi na hivi sitaki. Na kama tayari kwa shampa kama ni nguo, madhahabu, zawadi, simu, anaanza kumpokonya moja moja baada ya moja. Si kwamba ati anampokonya hata kile mwanamke amiliki vile vitu, no, anampokonya ili kumweka ile taharuki, ili msichana akubaliane na yeye ama akubaliane na yale matakwa ambayo alikuwa anataka pale mwanzoni ya kumpata kimapenzi. Of which kama msichana ni mjinga atajileta karibu, amwambie basi samahani, naomba vile vitu uniregeshee na tuanze mapenzi kama tulivyokuwa tumepangana pale mwanzo. Lakini kama ule msichana ni rijal, atakatalia na akuwe na msimamo wake, atamwambia chukua vitu vyako, niache na roho yangu salama salmini, najua vile jinsi gani nitakavyojitegemea na Mwenyezi Mungu wangu, na Mwenyezi Mungu si athumani, ataleta majirani ama ataleta ndugu ambayo watakuja wataniokoa na watanisaidia na watanipa vitu zaidi ya vile ambavyo wewe ulikuwa ukinipa pale mwanzoni. Na hivyo ndivyo ambavyo tunaiombea nchi ya Tanzania ikuwe na msimamo ule ule. Kama pale mwanzoni ndege hizi hizi zilikuwa zina uwezo wa kupaa nchi za Uingereza na kufanya shughuli zake kama kawaida. Ni kitu gani ambacho kilikuwa ama ni kitu gani ambacho kimetokea hapa ambapo Hizi ndege sasa hizi zimekuwa haziruhusiwi kupaa kule. Kama tunavyojua, upaaji wa ndege ama ule shirika la ndege kwenye nchi huwa lina faida kubwa sana kwenye nchi, na endapo hizi safari zote za Uingereza za mizigo pamoja na za abiria zitakatanishwa ama zitakatishwa, Tanzania itapoteza pesa nyingi sana ambazo pale awali zilikuwa zinapata kutokana na shirika la ndege kwenda za uzunguni. So nikamwambia kama Mama Samia pamoja na serikali yake wanatakikana wakubaliane na vitu fulani ama vigezo fulani ambavyo walikuwa wamevikataa pale mwanzoni, ndio ili mradi afanye nini, waachiliwe hili shirika liweze kufanya kazi ama liendelee kufanya kazi. Sasa tuweze kuombea nchi ya Tanzania kwa pamoja kama Afrika, kwa sababu wazungu wanataka kutumia nchi baada ya nchi, moja baada ya moja, kuifinyilia ili kuweza kuipokea. Tumeweza kuona pia vile vile mzozo juzi tu, hata mwezi haujaisha, ambao ulikuwa ni mzozo kati baina ya Kenya na Tanzania, ambapo kunao baadhi ya viongozi kutoka Tanzania kwa Kenya ambao wanaaminika ya kwamba waliweza kulipwa ili kwenda kudhorofisha amani ndani ya Tanzania. Endapo sahihi, ukizingatia sahihi nchi ya Tanzania inaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Sasa utaona kuna vitu baadhi ambavyo ukiviangalia vinafanana ama vina muongeleo fulani vile ambavyo vinaendana kwa ufupi, ambapo kiukweli kabisa utaona kabisa kama una akili timamu, utaona kabisa kuna vitu fulani ambavyo vinaendelea ambavyo tunafaa tukuwe makini sana, sio Tanzania peke yake, lakini hata nchi jirani ambazo zimeendelea na Afrika, kwa sababu inatupa taswira kubwa ama inatupa taswira full ambavyo vitu ama ambavyo ino dunia inaendeshwa na mabepari, kwa sababu ukiona kabisa kwamba mtu fulani akija akitaka kitu kutoka uzunguni mkimnyima, basi atatumia vitu fulani ama atatumia vigezo fulani ambavyo vitawashinikiza nyinyi biashara zenu mkubaliane naye yale matakwa yake ambayo anayataka. Tumeweza kuona kwamba nchi ya Kenya kuna baadhi, hatuwezi tukalaumu serikali ya Kenya kwa sababu haijaingilia kwa jumla, lakini tutalaumu majirani nitasema, kwa sababu baadhi yao ndio waliweza kutumika nitasema na mabepari ili kujifanya ama because mimi hawezi ukaniambia leo ya kwamba at once mimi sitakubaliana na kile kitendo ambacho Boniface Mwangi aliweza kufanyiwa ndani ya Tanzania pamoja na yule msichana kutoka Uganda. Sicho nacho, sitakubaliana nacho. Lakini pia vile vile hawezi ukaniambia kwamba sasa kuna mtu ambaye anajiita mtetezi wa haki za kibinadamu ambaye atatoka kwenye nchi nyingine ambayo sio nchi yake na aende nchi jirani ati aende akatetee haki kule, wakati hajalipwa, wakati amejikatia tikiti mwenyewe, amejikatia tikiti, amejikatia na pesa ambayo atakuwa anatumia kwa usafiri wake ndani ya ile nchi ambayo sio ya kwake, atajikatia pesa ambayo amelipa hoteli, tena hoteli ya 5 star. Hainiingii kwa kichwa kabisa. So automatically hata kama huyu ambaye waliwatuma jamaa sio mzungu, lakini lazima kuna mtu ambaye anatumika ili mradi waekeze ajenda zao. Kiukweli mpaka sasa hatujajua ajenda zao kamili zilikuwa ni gani, na hatutaki kubahatisha, lakini utaona wazi kabisa ni ngumu sana Mwafrika ajitokeze kwenda tetea nchi ya Mwafrika mwenzake kwa kutumia pesa zake mwenyewe na kwa kutumia gharama kubwa ambayo kamwe kabisa labda hata mwenyewe hakuna ile kazi ambayo tunamuona yeye anafanya kazi ambayo inamlipa ile pesa. Because leo nikisimama hapa na kukuuliza kwamba Boniface Mwangi ambaye yuko Kenya anafanya kazi gani ambayo inamwezesha apate pesa ambazo zinaweza zikamfanya mpaka yeye awe kiongozi wa kutetea haki za kibinadamu nchi ya majirani ama nchi ingine mbali na nchi yake, utakuwa na jibu la kunijibu hapo. Na mpango mzima tu ni kuambia kwamba nchi ya Tanzania sasa imeingia kwenye vita vya kidunia ambavyo viko chini ya maji, lakini endapo vitakuja vitaachiliwa juu, tutaweza kuitamani ama tutaweza kutamani ile amani ambayo tulikuwa tunaitamani ama ambayo tulikuwa tunajivunia ndani ya Tanzania, kwa sababu sasa Tanzania ni nchi ambayo tutasema ukweli kabisa, ni nchi ambayo it's very open first of all, and it's very free second, and it's a country that everyone wishes to go there for tourist ama tourism. Lakini sasa pale awali nchi ambayo ni ya yule Gaddafi, yule Idi Amin, ambapo watu wengi sana mtasema yule ambaye ni Gaddafi, yes, if I'm not wrong, ambapo Libya, yes, ambapo watu wengi hapo awali walikuwa ambao wako kwenye ile nchi walikuwa wanamlaumu yule kiongozi wao, Walikuwa wanamlaumu sana yule kiongozi wao kwa vile vitu ambavyo labda walikuwa wanafanyiwa ama vile vitu ambavyo walikuwa wanadhani kama hafanyi sahihi, lakini alipofariki, baada ya kwamba wazungu nitasema kwamba wa illuminate, baada ya kwamba ashatoka kwenye ule uongozi, ndio pale ambao ile nchi ya Libya iliweza kuona umuhimu wa yule ambaye alikuwa ni rais wao, lakini it's already too late, the guy is no longer there. Sasa hii wanajutia na majuto. Tanzania hatuombi pia nyinyi mkuwe kama ile nchi ya Libya, baada ya kwamba sahihi mkuwe karibu na viongozi wenu. Masuala ya utekaji sikubaliani nayo, lakini masuala ya kwamba nchi zingine zikuje ili zikandamize Tanzania, hivyo nao pia siwezi nikakubaliana nalo. So ni wazi sahihi sisi kama Tanzania ama sisi kama Afrika ama sisi kama tuliozunguka bara la Afrika kwa pamoja tuweze kuungana kabisa, tusikubali nchi yoyote ndani ya Afrika iweze kutetemeshwa na nchi kutoka jirani ama nchi kutoka uzunguni kule. Nchi ya Burkina Faso tutaweza kuona ya kwamba kabisa ni nchi ambayo baadhi ya viongozi wa Afrika wameweza kutumika ili kukandamiza nchi ya Burkina Faso, na bado vile vile baadhi ya viongozi wameweza kutumika ili kuaminisha wananchi wa Burkina Faso ya kwamba yule rais wao ama yule Captain Ibrahim Traore ndani ya Burkina Faso hafanyi vitu ambavyo ni sahihi. Sasa wanawatia chumvi wale wananchi ili wamchukie rais wao, lakini ole wenu wana Burkina Faso, na nyinyi pia mkimtoa Rais Ibrahim Traore akitoka kwenye kiti, ndio pale uongozi ukichukuliwa na Wafaransa, mtakuja mtamtamani yule ambaye alikuwa ni Mwafrika wenu, lakini itakuwa already too late because atakuwa hayuko kwenye uongozi na hana nguvu tena za kuwatetea. Tafakari ya babu kwa haya yote ambayo nimeongea, na udondoshe comment yako ama maoni yako kwenye comment section hapo. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe. Make sure that you subscribe, like and share this video all over. Thanks for watching, guys. Till next time.